Kwa majina naitwa Pamela Masai. Wengine wanapenda kuniita mhandisi Pamela Masai kwa sababu mimi ni engineer. Lakini leo nimesimama hapa mbele yenu kama mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kada mtiifu wa chama ambaye nimejiunga kwenye chama hiki toka mwaka 2007. Nimewaiteni hapa mbele ya kadamnasi hii mnayoiona kwa dhumuni moja tu. Kama mnavyofahamu, ndani ya chama chetu sasa hivi tuko kwenye zoezi la uchukuaji na urudishaji wa fomu kwa ajili ya nafasi mbalimbali za watu wanaotaka kuingia kwenye uongozi kitaifa. Na mimi kama mwanachama ambaye ni mwanachama hai, lakini mwanachama ambaye nakipenda chama changu, lakini vile vile kama mwanachama mwanamama ambaye nina historia ndani ya chama hiki, ambaye nimekitumikia kwa uweledi, uadilifu na wivu mkubwa, nami nikaona kwa namna ya kipekee bado ninahitajika kukitumikia chama changu, hasa kupitia baraza la wakina mama. Na nimewiwa kufanya hivi kwa sababu moja tu. Mara zote ndani ya chama hiki toka nimejiunga sijawahi kupata bendera ya moja kwa moja ya kuwakilisha wakina mama, japo nimekuwa na nafasi nyingine ndani ya baraza ambazo kimsingi zilikuwa hazinipi nafasi ya kuwa msemaji wa moja kwa moja wa wakina mama. Kwa hiyo kwa namna ninavyofahamu uwezo wangu ulivyo na kwa namna ya vipawa Mungu alivyonibariki, ninaamini ya kwamba umefika wakati na ni wakati sahihi wa mimi kuingia kwenda kuamsha wakina mama wa Kitanzania, ikiwa ni pamoja na wakina mama ambao wako ndani ya baraza la wanawake wa Chadema. Ninaamini ya kwamba kwa ushirikiano wa viongozi wetu wakuu pamoja na wakina mama ambao mnawaona mbele yenu na wengine wengi ambao hawajaweza kufika eneo hili, na wale wakina mama ambao wana kiu kubwa ya mabadiliko katika nchi hii, tunaweza kushikamana tukaleta mabadiliko ndani ya taifa letu. Pamoja na haya yote ambayo ninaamini ni baraka kutoka kwa Mungu, ninaamini yapo mambo mengi ambayo sisi kama wanawake tuna kiu nayo, lakini leo hii nitaamua kusema machache ambayo yamenisukuma mimi kufikiri ni kwa nini ninaweza kuwa sehemu ya kuwasaidia wakina mama, lakini vile vile kukisaidia chama kufikia malengo ambayo ni kuchukua dola. Hivyo basi, kama mabaraza yetu yatakosa umoja, kama ndani ya baraza la wanawake hatupati kiunganishi, kama tunakuwa viongozi tutakaoweza kuwagawa wamama, tunaokuwa wabaguzi, wakina mama tusiokuwa waadilifu, tusiosimamia kihalali mali za chama pamoja na mali za wanachama, hatutaweza kuwa viongozi bora. Kwa hiyo basi, pamoja na changamoto nyingine ambazo wakina mama wa baraza hili wamepitia kwa miaka kadhaa, mimi kama mwanachama lakini kijana ambaye nimelelewa kwenye maadili ya Kitanzania, ninaamini ya kwamba yapo mambo ambayo ni kiu ya wakina mama, ikiwa ni pamoja na wakina mama kupata mafunzo bila kubaguliwa. Wakina mama wa baraza letu wanahitaji kupewa mafunzo yanapojitokeza bila kujali huyu mama ni wa level ipi, wa kada ipi, ana elimu au hana elimu. Kwenye baraza hili tunahitaji watu ambao wana lugha za upendo. Tunahitaji kuwa na watu wenye lugha za kuweza kuunganisha watu. Ndugu zangu, vile vile tunahitaji watu wenye hofu ya Mungu.
Tumekuwa na changamoto kubwa na tunafahamu baraza letu linaongoza kwa rushwa. Tumekuwa na mazingira ya rushwa kwa sababu tumeshindwa kujitengenezea mazingira ya kujiinua kiuchumi. Watu wanatumia fursa ya umaskini au hali duni ya wakina mama kujipatia nafasi, lakini kiuhalisia wakina mama wa Chadema wanatakiwa kumchagua mtu kwa sababu ya uwezo na sio kwa sababu ametengeneza mazingira ya kuwapa chochote. Hivyo basi, nisiseme mengi sana, najua tutapata nafasi wakati wa kampeni kuzungumza zaidi. Ninawaahidi tu kama nitapewa nafasi au nitapewa ridhaa na chama changu, kitu ambacho ninaamini watanipa, wakina mama wenzangu sitawaangusha. Yapo mambo ambayo ni kiu ya wakina mama, ikiwa ni pamoja na wakina mama kupata mafunzo bila kubaguliwa. Wakina mama wa baraza letu wanahitaji kupewa mafunzo yanapojitokeza bila kujali huyu mama ni wa level ipi, wa kada ipi, ana elimu au hana elimu. Kwenye baraza hili tunahitaji watu ambao wana lugha za upendo. Tunahitaji kuwa na watu wenye lugha za kuweza kuunganisha watu. Ndugu zangu, vile vile tunahitaji watu wenye hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu utamheshimu kila mmoja, bila kujali una elimu kiasi gani, bila kujali wewe una utajiri wa kiasi gani, bila kujali una nafasi ya kiasi gani.